Naam, mwanamichezo, karibu sana popote pale ulipo kanda ya kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, tuziweze kuziangazia taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo ili kwanza kupata notification zote na updates mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Nasi pia tuko kwa ajili ya kukuhabarisha taarifa hizo, utazipata hapa hapa kupitia channel yetu pendwa ya YouTube channel. Na kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia hivi punde ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuhusishwa na klabu ya soka ya Young Africans. Katika safari ambazo zimeweza kunistaajabisha mimi mwenyewe na kuletea simulizi hii ni kuhusiana na mchezaji huyo kipenzi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na kucheza kwa muda mrefu sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutimkia kunako klabu ya soka ya Young Africans, na tayari huenda mpaka hivi sasa bado hawajakaa chini na management yake, lakini taarifa ambazo zimeweza kunifikia hivi punde ni kuhusiana na mchezaji huyo kusajiliwa kunako klabu ya soka ya Young Africans. Si mwingine ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Taarifa ambazo zimenifikia ni kuhusiana na mchezaji huyo ambaye alisaini mkataba kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mnamo mwaka 2023. Mkataba wake unatamatika msimu huu wa mwaka 2025, huku chepelo za kwangu za ndani zikiniambia mchezaji huyo anadai kiasi cha shilingi milioni 150 kama sign fee ambayo ilibidi alipwe kwa awamu tatu, lakini alilipwa kwa awamu moja na bado nyingine bado hakupata zile stahiki ambazo alizokuwa akizihitaji. Hivyo management nzima ya mchezaji huyo ikaamua na kuomba ya kwamba huenda mchezaji huyo akahitaji kuondoka kunako klabu ya soka ya Young Africans kutokana na kwamba akitazama hiki ambacho kinachopitia ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na kutazama vile ambavyo anaona ofa ambazo zimeshakuja katika meza yake, ni dhahiri shahiri anaamua moja kwa moja kuamua kuondoka na kutimkia katika viunga mbalimbali vya michezo na burudani. Kumbuka ya kwamba Mohamed Hussein Tshabalala anahitajika na timu kama vile Kaizer Chiefs, lakini kipaumbele amewapa klabu ya soka Young Africans kama watakuwa wako tayari kwa ajili ya kuangalia yale na stahiki ambazo anazozitaka mchezaji, basi mchezaji yuko tayari kwa ajili ya kujiunga na klabu ya soka ya Young Africans. Chepelo zangu zinanambia kwamba wakala wa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior yeye ameeleza na kuliweka bayana ya kwamba anawadai klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kiasi cha shilingi milioni 150. Hivyo ameomba kama kutakuwa kuna uwezekano wa aina yoyote mchezaji huyo aanze kulipwa kiasi cha pesa milioni 150 kama saini fee yake ambayo ilibidi iendelezwe kwenye mkataba wa mwaka 2023, kisha ndiyo mazungumzo mengine mapya yaanze kuzungumzika ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi hao Simba Sports Club. Wakala alisema mchezaji wake yuko tayari kwa ajili ya kupokea ofa kokote, kwa sababu mchezo ndio kinachomfanya mchezaji wake aweze kujua ni namna gani haswa ambako ataweza kuendesha maisha yake yeye pamoja na familia yake. Hivyo kwa kuliweka hilo bayana, mchezaji huyo akaamua kuwaambia uongozi wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club matakwa na kile kitu ambacho anachokihitaji kwa ajili ya mchezaji huyo kuendelea kusalia katika viunga vya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Young Africans wamemwekea ofa nono mchezaji huyo Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, mkataba wa miaka 2 na mshahara wa shilingi milioni 17, huku pia vilevile sign fee ya shilingi milioni 300 yenye uwezekano wa kulipwa ndani ya awamu mbili, kwa maana ya dirisha dogo la usajili pamoja na dirisha kubwa la usajili. Kama mchezaji huyo atajiunga na klabu ya soka ya Young Africans katika dirisha hili kubwa la usajili, no doubt ataweza kupatiwa kiasi cha pesa cha shilingi milioni 150 kama sign fee kwa awamu ya kwanza. Kisha katika dirisha dogo la usajili ataweza pia kuingiziwa pesa nyingine ambayo itakuwa ni shilingi milioni 150 kama ada ya utambulisho wa mchezaji huyo kama sign fee kwa ajili ya kuitumikia klabu ya soka ya Young Africans. Uwezekano ni mkubwa sana kwa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, kwa maana ya kwamba uongozi wa klabu ya soka Young Africans upo kwenye hatua za mwisho kwa.
Kwa ajili ya kuangalia kama Attohoula Kouassi Yao ataweza kumaliza mkataba wake na kumpa mkono wa kwaheri, kwa kutokana na kwamba majeruhi ambayo aliokuwa nayo yana dhahiri shahiri ya kwamba huenda Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior akawa mbadala wa Attohoula Kouassi Yao. Kumbuka kwamba Yao alijiunga na miamba ya klabu ya soka ya Young Africans, japo majeruhi ndiyo yaliyomfanya mchezaji huyo kukaa benchi kwa muda mrefu sana, huku akihitaji kukaa walau kwa muda wa miezi 6 mbeleni ili kuweza kujihakikishia kwamba huenda akawa ana ile assurance ambayo itakayomsaidia mchezaji huyo kwa ajili ya kufanya mambo mbalimbali ambayo yanayokuwa yakiendelea kunako viunga vya Young Africans. Uongozi chini ya Engineer Hersi Said upo tayari kwa ajili ya kumpatia Mohamed Hussein Tshabalala shilingi milioni 300 kama sign fee ambayo italipwa kwa awamu mbili bila shaka na mshahara wa shilingi milioni 15. Huenda kama Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior akajiunga na miamba ya soka ya klabu ya soka Young Africans, basi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club watakuwa wamepigwa na pigo zito kwa upande wa Young Africans. Tena itakuwa ni pigo la pili kwa wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya pigo la kwanza kwa Elie Mpanzu kujiunga na klabu ya soka ya Young Africans. Hii itakuwa ni kwa mara ya pili pigo jingine kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kwa maana mchezaji wao nyota fullback ya muda wote takriban kwa miaka 15 anayetumikia klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club atakuwa akiondoka kunako viunga hivyo vya Young Africans, jambo ambalo lisingependwa na mashabiki wengi pamoja na wanachama wengi wa Young Africans liweze kutokea kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba wanafanya vizuri kwenye tournament zinazokuja, hususan kabisa hapa walipokuwa wameishia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya fainali. Kumbuka ya kwamba Simba waliweza kufanya hivyo katika hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika, wamecheza hatua ya fainali ya michuano hiyo, huku Mohamed Hussein Tshabalala akionyesha kiwango bora zaidi takriban kwa misimu yote ambayo alikuwepo ndani ya uongozi wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Simba ni wao tu kuhakikisha ya kwamba wanaweza kulipa milioni 150 kwanza, kisha mazungumzo mengine yaweze kuendelea baina ya Simba pamoja na klabu ya soka ya pamoja na management nzima ya mchezaji huyo Mohamed Hussein Tshabalala. Hizo ni taarifa ambazo zimeweza kunifikia nami nimeona nikusogezee katika dirisha langu la usajili kipindi hiki ili niweze kukupasha na kukuhabarisha mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo ili uwe kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Stay tuned. We are Young TZ.